Tena na taarifa hiyo ni kwamba viongozi wa dini chini ya Baraza Kuu la Makanisa nchini NCCK katika kaunti ya Isiolo wametaka wabunge kutopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023, wakisema kuwa utawaumiza wananchi kwa kuwalimbikizia nyongeza ya ushuru wanaotozwa. Viongozi hao wameshikilia kuwa kwa sasa Wakenya wengi bado wanahangaika kutokana na gharama ya juu ya maisha na serikali haifai kuwahangaisha zaidi.
Tuko katika nyakati ambazo ni ngumu sana, na kutoka COVID ingia katika taifa letu la Kenya na kwa ulimwengu mzima, maisha hayajakuwa vile yalivyokuwa hapo awali.
Kama kanisa tuko na hofu kwa sababu tunajua mafuta ikiguswa hivyo, ikipanda bei ni kumaanisha kwamba kila kitu kitapanda bei. Kama ni usafiri, gharama itakuwa juu. Mama kununua unga itakuwa ni shida.
Mlikuwa mnatumia slogan ya mama boga, na mama boga hakuna jambo kubwa ambalo limefanya mama boga akainuka ili aweze sasa kufanyiwa a bigger taxation. So tunaomba viongozi wetu wa kibunge, tafadhali mkienda katika bunge msipitishe mambo ya kugandamiza mwananchi. Serikali iko na uwezo wa kupunguza mzigo wao na yale mambo wanataka kuyafanya wanaweza punguza for now, lakini wakiendelea kugandamiza yule mwananchi tu ambaye aliathirika na COVID, yule mwana